Na kwa sababu Gachagua angerun angeharibu. Lakini unaona Gachagua, bro, kuna a new ticket yenye imejitokeza ya presidential.
Ya presidential.
Na hii ni mbaya.
Hiyo ni gani?
Unaona ile sijui Kalonzo deputizing Sifuna. Ondoa Kalonzo, Kalonzo enda huko, enda chunga ng'ombe.
Toka, enda mbali huko.
Unaelewa? Sasa tumechukua hapo Sifuna president, deputy president ni James Bond. Jimmy Jimmy Wanjigi, my guy.
James Bond, Jimmy Wanjigi.
Sifuna cannot be president in 2027.
No, I'm saying he can be president in 2027. But what is the question in 2027? Let's discuss that.
Yes.
The question in 2027 becomes the question of the other politicians who have refused to exit the stage, who are refusing to recognize this young man who has come and who is unorthodox and who can deliver win to them. I say here today that if the opposition swallows their greed, all of them, and gives Sifuna the presidential candidate and takes Jimmy Wanjigi as a deputy president, that is the new Kenya. That is the unorthodox Kenya.
Hey.
Na think about it, Wamunyoro ameenda mara ngapi?
Mara mbili.
Ameenda mara ngapi Wamunyoro?
Mara mbili. Ngoja, unajua saa this is breaking news, bro.
This is breaking news, my guy.
Mi hii ni wewe unaniambia, the first person I'm hearing it from you.
Eh? Ndio hiyo sasa nakwambia.
Jimmy Wanjigi yule jamaa mwenye alisema akiingia pale story ya hizo odious debts hizo zote tunatoa, tunaachana nazo, tunaanza upya.
Bas. Loans, achana nazo. Bas, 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 bas.
If you were president today, what would be the 1, 2, 3 things that you would do to solve the crisis in the country?
I'll tell you, the first thing is that I would cut off the chain of debt. Because I want you to understand that in as much as all this is going on, I told you we only had a deficit of 1.3. Kenyans, up until today, have paid 9.8 trillion towards that debt and still owe 11 trillion. It is something I would cut off like yesterday. And that frees up government money to be able to provide services to Kenyans and stimulate the economy by taking money back to the people. And that is what you call now economic liberation.
Na ujue Wanjigi na Gachagua walikuwa maji na mafuta. Lakini Gachagua na Wanjigi wako pamoja.
Sahii wako pamoja.
Jana Gachagua alisema, bro, sisi support yetu hatupei mtu mwenye hawezi shinda. Kabla tukupeni ukuje you demonstrate that you can win the election. Tell me who else has demonstrated that he can win the election kama si Sifuna?
Ni Sifuna.
Na unadhani Gachagua hawezi taka kupatia Sifuna msee mwenye hawezi trust? Anataka msee bado mwenye anaweza guard the interest of Mount Kenya. Wanjigi is a Kikuyu, my guy.
Na ni Wanjigi. Yeah, na ni Wanjigi.
Alafu kuna another angle. The reason why Kalonzo lazima aende achunge ng'ombe ni kwa sababu Kalonzo anataka kupewa kila kitu. Kalonzo ana do, anataka apewe do. Kalonzo ana popularity, anataka apewe popularity.
Anataka apewe Na ni yeye ndo ametulia pale, hataki kujituma.
Huwezi pewa kila kitu. Unaelewa? Sifuna ako na nini? Popularity. Ako na popularity. Na pia anatafuta do yake.
Na do yake ameitafuta.
Unaelewa?
Yeah.
Wanjigi ako na nini?
Ako na do.
Do.
Wanjigi naye kaa ni pesa iko.
Na anakuja na akakuja na kura za Gachagua.
Si ni hivyo?
Done deal, bro.
Kama alienda Wamunyoro wakapiga hiyo kila kitu ikakuwa sawa, kumaanisha yeye na Rigathi sasa wako pamoja. Kura za Rigathi ni zake.
Ni za Wanjigi na do.
That makes a lot of sense, yeah.
Unaelewa? Bro, that's a ticket, mi sikwambii uongo.
Kama kuna news leo nimesikia zenye zimenibamba, ni hizo tu za Sifuna na Wanjigi.
Na Wanjigi. Another thing, bro, that will be the true definition of the new Kenya. Kuna mwanasiasa pale mwenye tumezoea.
Yeah. Wote ni wageni.
Unasikia?
That is new leadership.
Exactly. Hakuna hapo hakuna politician mwenye alikuwa anafanya kazi na Moi, na tumesema hatutaki mtu mwenye Waliguzana na Moi hivi.
Hatutaki. Anyone who is associated with Moi hatutaki. Tunataka new leadership, new people, watu wako fresh.
Aya.
Watu wenye hawana a bad track record ama tuseme a bad record ya labda behavior ama mtu mwenye ashakuwa associated na corruption.
Good. Na bro, nakwambia hiyo ticket, either way, either Wanjigi president ama Sifuna president, deputized by the other, bro, that ticket takes this home early in the morning. We can be sure that Kenya is going to head. Mi unajua for the longest time nimekuwaga mse wa Wanjigi. Mi ni mse huwa anasema Wanjigi, bro, because our problem is largely economic. We need economic liberation.
Na kama kuna mse mwenye anaweza fanya hiyo ni Wanjigi. Wanjigi is a businessman.
100%, bro.
If you were president today, what would be the 1, 2, 3 things that you would do to solve the crisis in the country?
I'll tell you, the first thing is that I would cut off the chain of debt. Because I want you to understand that in as much as all this is going on, I told you we only had a deficit of 1.3. Kenyans, up until today, have paid 9.8 trillion towards that debt and still owe 11 trillion. It is something I would cut off like yesterday. And that frees up government money to be able to provide services to Kenyans and stimulate the economy by taking money back to the people. And that is what you call now economic liberation.
A veteran businessman.
We need a country to be run like a business. Unaelewa?
Juu pia tunategemea economy.
Exactly. Na kitu moja nimekuwaga na shida na Ruto ni kwa sababu the reason why Ruto cannot save this country in terms of economy ni because Ruto has never built any business. Ruto is just a thief who entered into business. Unaelewa? Bro, hata wewe leo nikakupatia 10 million uanze nao biashara ya kuku, utafail aje?
Hauwezi fail. Hiyo pesa.
'Cause utaenda utahire the best guy. Unaelewa? But bro, tunataka kuona mtu mwenye alianza na kuku mmoja.
Mtu mwenye like anaweza kuja na idea, hiyo idea izae mpaka ikue a whole business.
Unaelewa? Lakini umeenda tu huku umesanya 10 million, umekuja bro, obviously uta succeed.
Uta succeed, because you have the resources.
You cannot be the measure of You cannot be the measure of success. We want a success to be measured from zero.
Zero.
Huko juu. Hiyo ndio kitu tunadai.
Mpaka huko juu.
So hiyo ticket iko fiti, iko exciting, na ni kitu tuna hope, tunakaza haga sahi. Wacha hiyo kitu happen.
Pia mi hiyo kitu imeni excite. Wanjigi. Huyu jamaa kwanza ukiangalia zile agenda zake zenye alikuwa anasema, in case yeye ndo angekuwa president, ni vitu zina make sense sana.
Mbaya.
Na kama yeye atashikana na mtu mwenye ako na akili kama Sifuna, bro, these two, they're very clever. Watu wenye wako na akili zao timamu.
Unaona?
Na ni watu ambao ni wako very fresh. I think as a country we'll experience a very different government yenye itatuongoza vizuri. Kuna blogger fulani alikuwa ameandika pale, I think ni Facebook, alikuwa anasema kwamba ama hii inaweza kuwa it's a game plan, labda watu wametumwa waweze kusema ukweli ili Rigathi labda akienda kotini kesi yake ifanyiwe haraka haraka aweze kurun for presidency, labda To divide the vote.
Oh, kina Junet.
I like ikuwe tu kama game plan.
Let me tell you, kama kuna kitu moja yenye tunafaa tuketi hapa na tusifanye, tusai underestimate Ruto. Huyu msee bado ni mzii. Mambo ya ni kupanga ni mzii.
Si anakuanga tu amepanga.
Unaelewa?
Yeah.
Sasa tutapanga mpango ya kuhakikisha kwamba kina mama wanatumia clean energy.
So hiyo nayo pia hatufai kuignore, but I hope and pray that Gachagua ni mjanja hiyo design ya kusema, bro, hata akafunguliwa aran asirun. Bro, wacha tuachie hawa wasee kwanza. Wacha tuachie hiyo kitu.
Wasee wenye hawana doa. Unaona msee ka Sifuna hana doa. Rigathi amekuwa akipigwa na mambo sijui ya ukabila ni nini. Labda kuna watu hawatakuwa na ile fully support yake, lakini tukimpea kama Sifuna, I'm very sure kuna wasee wanaona ni msee hana doa, ni msee ako too clean.
Kabisa. Let's just give them time. Gachagua, hata kama wakikuondolea sahii usirun, man.
Acha tupatie Wanjigi na Sifuna. Hata story ya Kalonzo tumeacha.
Wacha wapige Kalonzo, bro,
mzee mvivu na hana pesa.
So asanteni sana kwa hayo machache, tuko na wewe mheshimiwa. Tulisimama na wewe wakati ulikuwa UDA na tutasimama na wewe ukiwa hapa hapa DCP. Harambee! Harambee! Tunataka to campaign from every corner of Northeastern, ASAL counties, Nairobi, Kamukunji and all over, so that our brothers in the mountain, Your Excellency, when Prophet Muhammad, peace be upon him, was chased away when he was spreading Islam from Medina, when he went to Mecca, they welcomed him with a song. You see, when they chase you from Nairobi, you think it will be the end of your life. But the mountain welcomed you. For that few remarks, tuko na wewe mheshimiwa. Asante sana.
Haye amekubali.
Aye.
Haye amekubali.
Aye amekubali. Amesema ni Wamunyoro.
My guy.
These are the Somali community. After ile backlash ya Aden Duale ku attack wasee wa mlima.
Ni katika video hii ambayo imesambaa mitandaoni ambapo waziri wa afya Aden Duale aliendeleza matamshi ambayo yametafsiriwa kuwa ya chuki na yaliyolenga jamii ya Kikuyu. Katika video hiyo, akizungumza kwa lugha ya Kisomali, Duale analimbikizia sifa kochokocho serikali ya Kenya Kwanza kwa kile alichosema ni kurejesha hadhi ya jamii ya Wasomali kwa kuwapa vitambulisho na kuanzisha miradi kadhaa katika eneo la kaskazini mashariki. Kisha akageukia jamii ya Wakikuyu.
Nimankii Kikuyada waxay dhaheen annaka moogi Kenya nin kaloo noolaan malo. Waxay noqdeen waraabihii la tegista bartay ka ridista waaxa. Waa ku dhib soomaho. Nimanka waraabay noqdeen waraaba. Waxay dhaheen Kenya annaka iskale, nin kaloo ku noolaan malo. Moses Wetangula kuma noolaanayo. Nimankii Jalwada waxaa lagu xiray koona mucaaray ahaayeen.
Matamshi hayo ya Jumanne wiki iliyopita katika eneo bunge la Lafey, kaunti ya Mandera, yamegeuka kuwa mafuta yake ya kujikaanga mwenyewe.
Majamaa wamejitoa kimasomaso, walikuwa pale ama kuomba radhi pia.
Oh. Consultation pia. Oh, pia apologizing pia.
Consultation. Yeah.
Yeah.
Wanasema kwamba Duale si mtu ambaye eti labda ana reflect sisi wote.
Hawezi.
Hizo ni remarks za mtu mmoja.
Unasikia Duale alipata 7000 votes. Bro, kuna MCAs wanapataga hata 7000 votes, bro.
Over.
Hiyo ni vote ya chief.
Hiyo by the way inakaa ya chief.
Kama angekuwa anavai.
Angekuwa yeah.
Unaelewa? So Duale si mse anafaa kurepresent any community.
Yeah, that's why majamaa wa North Eastern wamesema kwamba sisi tuko pamoja na Rigathi. Na ukiangalia ikikuwa hivyo inamaanisha namba zetu za wase wa opposition zinaongezeka.
Bro, Northeastern iko opposition mbaya. So uoni kuna kade alikuwa ya Garissa.
Mbaya sana.
Ni Garissa ama ni Wajir? Ni Wajir. After the president went there for I think Madaraka Day or something.
Yeah.
Akasema, aye, angalia stadium, stadium mzuri sana, lakini bado ni one term.
One term, yeah.
My friend, look at this stadium, eh? Very beautiful. Lakini one time, one time. One time. Uwanja ni mzuri, wacha niwaonyeshe. Look at this stadium, very beautiful. Eh? My friend, one time, one time. One time. Mwambie, mwambie ni one time. Ni one time. One time.
Anamaanisha wamejengwa stadium, wamefanyiwa nini, lakini bado is one term, my guy.
Hizo ni rights zetu, si eti ni kwamba unatufanyia kama favor.
Exactly.
Yeah, that is what you are supposed to do when you are in that position as the president.
Bro, the only person who says two term ni mtu mwenye ana benefit directly from the president. And they are few than 5000. Watu wenye wanakulaga do ya Ruto hivi direct ni less than 5 5000.
Yeah. Mi nimependa vile hawa jamaa walikuja wakasema wako pamoja na huyu jamaa. Juu usikubali mse mmoja aweze kupaint picture ya a whole community.
Na bro, mi game plan ya Gachagua, bro, ni hard kuelewa. Mimi nataka pia nikae na Gachagua hivi, bro.
Uweze kupata ile hekima manze.
Watu wa Wamunyoro, mkiangalia hii kitu bado muone kama tunaweza keti na huo mzae tumuelewe. Aketi hapa tuongee naye tumuulize. Sisi ni one term, my guy. Kama hiyo ndio qualification, sisi tunakuwa one term.
Si tuko one term.
Tuketi hapa tumuulize Gachagua, game plan yako iko aje, kwa sababu this guy is like he's running a presidential campaign. This is like a whole presidential secretariat, my guy.
Huyu jamaa ukimwangalia ni kama king, kila mtu anataka kutap in some wisdom from him.
Ana receive watu from the whole country, wanakuja tu wanafanya consultation.
Unashangaa kwani huyu jamaa ako na nguvu gani kushinda rais?
Mi nashindwa, bro, atafanya hii kitu yote alafu bado hiyo kitu yote apatie mtu mwingine.
But hiyo itakuwa ni kama assist. Ushaona tu msee Hiyo assist ni kubwa.
Hii assist ni kubwa. Hii assist ni mtu amechenga kuanzia nyuma mpaka mbele.
Mpaka alafu anakupatia tu open net.
Ngoja, ngoja. Amechenga kutoka nyuma, amefika mbele, ako na kipa hivi. Akupatie.
Akupatie. Na unajua hiyo time post si ndio hizo hapo. Kipa ako ile post, wewe uko hii post, anakupatia hii side. Upate tu iko empty.
Aje.
Wewe kazi yako ni katap in tu za Kihaland.
Mi nataka nijue vile atacheza hiyo game. Mi nataka nione.
But mi pia nafikiria vile Rigathi alisema, like he is willing to do anything including everything to make sure Ruto is a one term president.
Mimi na kitu
I think hiyo ndio kitu anajaribu kufanya. I think hiyo iko fiti. Rigathi yeye afanye tu ile kazi yake. We pige tu hizo machenga, tupatie hizo assists. Wacha Sifuna na Wanjigi wafanye mambo yao.
Wamalize.
Wao wakuwe tu wafungaji.
Asante sana. Kwa majina naitwa Alex Mbugua, MCA kutoka pale Lakeview Naivasha. Kuna mambo ambayo yametajwa hapa ya IEBC. Nikumbushe huyu jamaa ambaye ni chairperson wa IEBC saa hii ya kwamba live streaming ilikuja as a result of what Kivuitu did, na tuseme ya kwamba hatutaki kurudi to 207. Kwa hivyo Mr. President, stop interfering na mambo ya uchaguzi. Hii mambo ya uchaguzi ya 207 nilifanya ukapelekwa ICC. Usitake tena kurudi ICC. Kwa hivyo sisi tunataka live streaming, manake hatujaona any justification ya kwamba all the other presidents ambao wamepita mbele yako wameitikia mambo ya live streaming. Wewe ni nani useme ya kwamba yako itafanyiwa huko kwa msitu huko? Na niambie wabunge ambao wako katika bunge kuu, Wale ambao watakuja kusema ya kwamba wanapitisha bill ya kusema ya kwamba hakuna live streaming, hiyo bunge tuta occupy. Tuta occupy and mark our faces. Kwa hivyo hakuna bill kama hiyo itafika huko, lazima kila mtu aende, uchaguzi utangazwe at the polling station.
Mtu asikudanganye. Election ya 2027 huwezi iba. Ukijaribu kuiba, my guy, hii nchi itachomeka.
Itakuwa mbaya. Itakuwa mbaya.
Bro, na itakuwa ati ni Mkale versus Mkikuyu ama nini.
Ah ah.
Ni sisi versus wewe.
Versus wewe ukiwa solo.
Bro, one term has to become a reality.
Yeah.
Harambee! Harambee! Kasongo harambee!
Na kama atashinda, ni ashinde free and fair. Tuone. Unajua kuna ile unaweza shinda wewe pesa, sawa basi.
Ni sawa.
Sawa.
Lakini pia unajua watu wana hiyo like atatoa wapi kura yenye anafaa kushinda?
Wacha, let's keep an open mind. Kama atashinda, ikuwe free and tuone.
Unfair.
But bro, tuone amecheza rough kidogo.
Yeah.
Bro, itakuwa mbaya.
Unajua hii ni kama ana plan kucheza rafu. Huwezi sema kwamba eti there will be no live streaming of the election results.
Huyo MCA anaona pia ni kama haiko rada sana. Kwa sababu live streaming of presidential results, wakitaka wanaweza fanya, but wakijisikia wafanye ni shauri yao. Bro, anyone can do it. Do you understand?
Yeah.
Any political party can do it. As long as DCP iko na agents kwa kila polling station.
Wanatuma.
Wanapiga picha, wanatuma kwa their command center. Sijui Upoyoni Primary, 7,000 votes for Gachagua.
Yeah.
Pale tunazikey in, inatokea kwa wale live.
Yeah, yeah.
Unaelewa? Hiyo ni kitu msee yote anaweza piga. Wakijisikia wafanye, shauri yao bro.
Yeah.
Tunazipiga si wenyewe. Na zitakuwa moja, itakuwa Linda Mwananchi wako na yao, DCP wako na yao. Anyone with just a computer can do it.
Yeah.
Unaona? Anyone with a calculator can declare the president of this country. Hiyo ndo kitu hawa si hawajuagi.
Yeah.
IEBC ilitolewa hizo, hainaga ati vitu mingi.
Kazi yao ni kuhakikisha kwamba watu wamepiga kura.
Good. Wakishapiga kura, tuachie. But bro, whether wa live stream or si live stream, hizo si vitu zinafaa kutushtua. Kuna hata the people's IEBC, kuna political parties. Bro, I'm telling you, the people who will be overseeing this election are too many. You cannot steal this election. You cannot.
Yeah. Tulisema unapiga kura alafu unakaa pale.
Wewe tulia.
Unailinda.
Na in 2027 mimi nachoka kwenda kotini kila mara kwa mambo ya kura. Wakati huu tunapiga kura na watu wako nje, mnapiga kura na tuko nje kuona ya kwamba hakuna uwizi ya kura.
Ukiangalia statements kama hizi pia zina raise some curiosity, unafikiria kwani ni nini inaenda kuhappen?
For sure.
All those years tumekuwa tukiona results zilikuwa streamed online ama kwa TV tukiangalia, lakini saa hii wanasema ya kwamba kuna bill yenye inafaa kupitishwa kwamba kusikuwe na live streaming.
Yeah.
But kitu cha msingi hapa ni hawa jamaa wenye labda wanahusika na maswala ya IEBC wa make sure tu hii election it's free and fair.
It's free and fair.
Hii Kenya imegawanyika mara mbili. Kuna Eastern, si ndio? Na kuna Western. Sisi tuko Western, si ndio? Hatutaki upuzi, tunataka kutoa president Eldoret alafu deputy anatoka Kakamega, majirani na Kenya ingine. Na ile Kenya huko wataongea nini? Kwani hiyo sio Kenya mpaka Coast, Northeastern watasemaje? So tunataka tukaenda kwa meza, president akitoka Western, si ndio? Deputy atoke wapi? Eastern, si ndio? Na Eastern umepata pata, si ndio? Hao wamepata pata mingi. So sisi tunasema wakati huu tunasema sisi tunataka president atoke wapi? Western. Alafu mandugu zetu pia kuwe magnanimous. Wakubali waseme sasa wacha tuwe nini? Deputy, si ndio?
Ndio hiyo sasa.
We, umeona?
Ndio hiyo sasa, my guy.
Hii story ni kama ni ukweli.
Wanajua a thing or two.
Yeah.
Wanaelewa hizi vitu.
Ni kama by the way, kuna vile tu hawa watu huwa wanaongea, hao watu wa opposition.
Of course lazima waongee.
Kuna vile tu wanaongea ijapokuwa hawajai make it official ya kwamba sasa ndio leo tunafanya hivi. Hawa jamaa huwa wanaongea.
Sasa kama story imetufikia sisi, unadhani wao haijafikia?
Eh, wao iliwafikia kitambo eh.
Na wao ndo wenye, unaelewa
Na wao ndio kusema. Kwanza wao ndo wako ground.
kabisa.
Yeah, I think hiyo combination ya Sifuna na Wanjigi inaweza kuwa moto sana.
Aya, itakuwa moto.
Hii ni ingine mwesheshe, usitake jua.
Na kwanza nikisikia statements ka hizi na kwa very zinanipatia morale, nasema hiyo ni ukweli.
Zinakupatia nguvu zaidi.
But itakuwa vizuri kwanza, watakuwa wamegawa vizuri kwa sababu wamebalance.
Itakuwa
Prezo anatoka huko, at least kuna msee wa huko ana represent pia huku, kuna mwenye anaweza chukua huku mpaka Coast.
Unajua kitu alikuwa anasema, sijui president wako Eldoret alafu sijui deputy.
Like wakuwe karibu sana hivyo.
Ni kitu alikuwa anaongea kuhusu Oparanya.
Opare, yeah.
Si alikuwa anasema sijui Oparanya deputizie Ruto.
Eh,
Anasema hapana, hii kitu ni kwe
Wa balance. Juu ukiangalia Oparanya Western, Ruto ako tu hapa LD.
Hapo.
Haiwezi.
Haiwezi.
Tunataka wasee wenye at least tutakuwa tumebalance. Kama kuna mtu mwenye anaongelea the other side, mwingine anaongea the other. I think that's a good combination. Wacha tuone kwenye itafikia.